Alafu nilikuwa nasema kingine, sorry, mpuuze, maana wamefikia stage mbaya hawa maagenti wa Oman. Kwa sababu nini? Ajira inapungua. Hizi klipu zangu zinasambaa sana kwenye magrupu yao, kwa hiyo ajira zinapungua za kuleta watu kinyamera. Sasa sikilizeni nyie mnaoletwa, hakikisha anayekuleta, agent anayekuleta kukutoa Tanzania, mwambie naomba ID yako, muombe NIDA yake, muombe na passport copy yake akuachie, na namba yake ya simu akuachie, ili uwaachie wazazi wako, umwachie kaka yako au mwachie mme wako, ili ukipata matatizo kule au tusipokuona tumsumbue. Je, ni wangapi ambao mmeenda Oman mnawasiliana na waliowapeleka wanapokea simu zenu? Andikeni comment hapo ambao maagenti wenu wanapokea simu zenu. Kila unayempigia nakwambia simu yangu apokei, ananijibu kunya. Yaani wao maagenti wakishapokea tu zile hela kwisha, akishapokea hela za tajiri huyo wa Oman kwisha, biashara imeisha. Kuna dangulo liko pale Dar es Salaam limekusanya tu binti tumo si 12, tumeahidiwa kupelekwa Oman, wamevifata vijijini. Hii kitu mnaiojadili, mmebaki kutupia tu maneno eti oh, wale ni maagenti wa fake. Hapana, wale maagenti fake wanatengenezwa na wale OG. Wale original ndio mnawatengenezeni wale fake, kwa sababu hawajui kitu. Mnawaelekeza, mnawapa mbinu zote, mnawalipa, kwa sababu wao ndio wanaenda Kondoa, wanaenda Usambaa huko kutafuta wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi wengi nimechunguza wanatoka Tanga na Kondoa, kwa sababu mmeenda tena mnachukua waliotoka family maskini, kwa sababu wengi nikiwahoji wanatoka family maskini, family maskini. Hamchukui watu ambao mnajua wanajitambua. Hata kifo cha Mwanamvua kimewaumbua sana, kwa sababu kidogo familia yake ilikuwa kidogo ina kinguvu fulani. Ndio maana mmekuwa wakali saizi, kwa sababu kwenye kifo cha Mwanamvua mmeaibika sana kwenye YouTube. Mmeaibika sana. Hii ndio imewaletea hasira na ndio saizi hamtaki kutangaza vifo. Mnakuja yaani saizi wale mabinti wanajiorganize wenyewe. Ikitokezea kifo labda Mtanzania anafanya na Mfilipino, Mfilipino anapeleka taarifa kwa bana amekufa mwenzenu, mnaficha, hamtaki kuvitangaza. Mmebaki kusema eti taarifa mpaka itoke ubalozini. Itoke ubalozini gani? Balozi yuko Salasala. Balozi yuko Mabera. Huyo balozi yuko Mabera mpaka taarifa tuisubiri. Kuna binti mmoja alikuwa amechimbiwa shimo huko Mabera afukiwe. Bahati nzuri alikuwa amefanya fanya kazi sijui Saudia sijui wapi, anajua Kiarabu. Karuka kakimbia. Hizo taarifa zote nyie amtoi. Mnatuletea tu mambo ya kipuuzi puuzi tu kwenye vifo, mnaficha ficha tu. Mnaanza kusema mimi taarifa nikiletewa ya kifo napigiwa simu. Kwa mfano kama kile kifo cha yule Mkenya, hata huyu wa juzi nilivyoletewa hii ya juzi. Mmeficha. Mmeficha. Kapata tabu sana yule kunani kule, maana anakuwa ni mgeni, yani wale wa mataifa tofauti wanapiga simu kwa wale wa Tanzania. Ndivyo hivyo sasa hivi vifo tunavipata kwa taarifa hizo. Unakuta hapa Mtanzania anafanya na Wafilipino au na Wahindi. Yule wale wanatafuta namba ya Mtanzania yoyote wanapiga. Inakuwa ni tabu sasa hizi hata kumjua aliyekufa. Umeona? Ila tunapata taarifa kwenye magrupu. Kwa mfano ile ya yule Mkenya aliyeleta taarifa, alipiga mpaka picha aliipiga maiti, lakini mlitangaza. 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 Tena anasema kabisa hakuna msaada wote na tunafanya naye wawili tu, mimi na huyu. Mlimtangaza huyu. Baadaye yule Mkenya anaambia wamempeleka kwao Usambaa Tanga. Mlitoa hiyo taarifa, mnaficha. Mnaficha. Kwa nini mnaficha sasa hivi? Kwa sababu ya kifo cha Mwanamvua kimewaumbua sana. Kimewaumbua sana. Kwa sababu taarifa ya dokta ugonjwa wa moyo, taarifa ya ubalozi kadumbukia kwenye shimo, taarifa si ya huku Tanzania amepasuka kichwa, amekatwa ziwa. Hivyo mbona mnakuwa mvifuatilii? Hiyo ndio imewaletea matatizo na ndio imeleta hasira na ndio sasa hivi mmeamua kuacha kutangaza vifo vya watu. Kila siku kuna matatizo. Tangazeni hata wanaopata matatizo. Watu wanaopigwa na machetezo, wanaopigwa na nini, hamsemi. Mmekalia kusema wanaojiuza kule. Wale wanaojiuza wanakimbia yale matatizo. Na tumewashauri sisi, ukiona anakutolea hata kisu, kimbia. Okoa maisha yako.
Ukae hapo ili wewe na nyeti mnawashauri vumilia, vumilia, vumilie nini? Mtu kaacha watoto, Aisha Makame kaacha watoto watano, yule dada wa Zanzibar, watano. Anaenda kukaa kwenye mageto kwa sababu amenyang'anywa passport, amenyang'anywa nini, mwenye nyumba anamsumbua, anawapigieni maajenti, ampokei simu zao, akaamua kwenda kukaa kwenye mageto, kafa na amekufa kwa utata. Mnatudanganya eti alikuwa anakaa na hawala. Iko wapi hiyo maiti? Ziko wapi? Tuonyesheni hata hayo makaburi yao. Hamna hata wa diaspora aliyeenda kuhudhuria kaburi. Kaka wa Aisha Makame anaulizia sasa, mimi nitapataje taarifa za kaburi la dada yangu? Hakuna taarifa. Mnasema alioza, tumeamua tumzike huku huku. Mmewapelekea taarifa watoto wake kwamba hivi labda kaburi la dada yenu liko hivi na hivi? Mmetoa taarifa kwenye diaspora, watu wakawa wanajua kabisa kwamba na sisi tunatendewa haki. Mmekaa kimya tu, kazi yenu kuleta watu, kuleta watu. Oh, ni pazuri, unaweza ukajenga. Hakuna. Na niye madada nawaambieni, mkipata hizo pesa zenu ya mwaka mmoja, ukiipata ile pesa ya mwaka mmoja hiyo milioni 6 si ngapi? Nunua viwanja kama ni vya milioni mbili mbili vilivyopimwa, nunua vitatu, tulia. Mwaka unaofuata weka hela zako benki, usijenge. Subiri vile viwanja vipande demand, utauza. Utauza hata viwanja vitatu, jenga nyumba moja nzuri kabisa, na kiwanja kimoja kinaweza kikabaki. Lakini unapoijenga nyumba, zile milioni 6 zinaingia kwenye msingi, za mwaka unaofuata zinaingia tena, zinanyanyua, zinaenda tena. Huwezi kumaliza nyumba kwa miaka hata 4, umalizi nyumba ya kisasa, utaumia bure. Utafikia kwenye renta tayari umekatwa masikio, utafikia kwenye renta tayari umechomwa, sijui mnachomwa matumboni, utafikia kwenye renta wameshatoa figo. Nunua tu viwanja vipande demand, hata kama wanakuja kukuumiza, rudi nyumbani, subiri viwanja vyako vitapanda thamani. Sasa unaweza ukajenga, unajenga mara figo imeondoka, unajenga, unajenga mara unaambiwa kaoshe zile nyoka zimedonoa jicho. Hatutaki upumbavu huo. Na nyewe maji tulieni hivyo hivyo, fungueni na nyewe live yenu hapo, ongeeni mazuri ya Oman. Basi ndio inatakiwa hivyo, sio kwamba mnashutumu shutumu, mnashutumu nini? Mnatengeneza voice eti kuna watu nawaambiaje, changeni pesa tupeleke kwa watoto yatima tu, ndio tunapofanya. Na wananijua, wana group wanalijua, wako watu wengi hawatoi, lakini elimu mimi nawapa pale, ninawahimiza toeni, kwa sababu wale watoi kila mwezi sisi tunatoa kwa watoto yatima. Mpaka saa hizi tumeshatembea mikoa karibu 10 na karibu milioni 10 na kitu tumeshatoa kwa watoto yatima. Nendeni kwenye peji mtaona. Na tunatoa, na watu wanaotoa wanatuwakilisha watu wa heshima. Kwa mfano Dodoma tumewakilishwa na mkuu wa wilaya wa Kongwa, yule mkuu wa wilaya, ingieni kwenye poji, kuna nini? Yuko ni mwana group, mkuu wa wilaya analijua group. Kwa hiyo ingekuwa group la wizi hawezi kajiunga mkuu wa wilaya. Bunda tumewakilishwa na askari mkuu, michango ya Bunda askari kapeleka. Kwenye mambo ya nani, mheshimiwa diwani, muulizeni mheshimiwa diwani wa Ubungo, watu hao wote ni watu wa kwenye grupu letu. Sasa mnadhania kuna wizi hapa? Wananijua na wanajua ninachoongelea ni nini. Hii lugha yangu ya mamlaka isikuchanganye ukaona labda hakuna utapeli hapa. Watu wameshafundishwa, wameelewa elimu vizuri kabisa na wanasafiri wenyewe. Wanasafiri wenyewe. Nyie tulieni hivyo hivyo tu, tulieni hivyo hivyo. Unakuja na salamu ndefu, kumbe unataka kwenda kuwapiga wadada wa Kiarabu. Tulieni hivyo hivyo, kama Bolo Yang anaposema, tulia, tulia, hivyo ndivyo tunavyotaka.